Naam, hii ni Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia issue ya Bernard Morrison na Haji Sunday Manara ambao wamekuwa na mvutano toka tu Manara aondoke katika klabu ya Simba na kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Tumeona kumekuwa na mvutano wa hapa na pale, na mvutano huu umekuwa mvutano wa maneno kati ya Bernard Morrison na Haji Sunday Manara ambaye huyu anajiita akajiita Dela Boss ama Bugatti kwa jina lingine. Sasa tumeona kuna mvutano kwa sababu mara ya kwanza tumeona pia Bernard Morrison aliweza kumwambia Haji Manara maneno fulani ambayo Manara pia naye hakupenda, aliweza kujibu. Sasa baada ya maneno hayo tumeona kimya kimetawala kati ya wawili hawa, hatujaweza kuona vimbwanga ama lolote kutoka kwa mmoja wao katika siku za hivi karibuni. Lakini leo tumeona kuna jambo lingine limetokea la Bernard Morrison dhidi ya Haji Manara. Kabla ya kukwambia nini kilitokea, ni kwamba nakukumbusha tu subscribe channel ya Real Media. Hii ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania, na pia unaweza ukatufollow katika mtandao wa Instagram pale ukaandika Real TV underscore online, na pia katika Twitter unaweza ukaandika Real TV, na pia Facebook unapatikana kwa jina la Real Media. Ukiandika hapo basi utatupata, na pia YouTube unaweza ukasubscribe ukaandika Real Media, na pia ukasubscribe na ukabonyeza alama kengele, basi story moja kwa moja ukipata moja kwa moja na wewe unakuwa unapata. Tukisha post tu story mpya basi na wewe unapata moja kwa moja pale Real Media. Sasa nisikucheleweshe, tuende moja kwa moja kwenye story ambayo inahusiana na Haji Manara pamoja na Bernard Morrison, na unaweza kumuita BM3. Bernard Morrison alishakuwa mchezaji wa Yanga na baadaye akaja akatoka Yanga akajiunga na klabu ya Simba, na sasa kuna mgogoro kati ya Yanga na Bernard Morrison ambao Mahakama ya Usuluhishi kuhusu mambo ya michezo kasi inaendelea kusikiliza kesi ya Bernard Morrison na bado hawajatoa maamuzi na aliweza kutoa tarehe rasmi ya kutoa maamuzi ya kesi hiyo, kwa maana kwamba kusema kama Bernard Morrison mchezaji halali wa Yanga ama si mchezaji halali wa Yanga. Sasa ukiachana na issue hiyo, tunaenda kwenye ile ambayo nimekuambia kwamba Bernard Morrison amekuwa na mvutano na Haji Manara, na hii issue imekaa hivi. Bernard Morrison ameweza kuposti video akiwa na jamaa zake, wachezaji wenzie wakilabata, ikionekana hii ni pande za beach huko wakiendelea kula. Kwa hiyo Bernard Morrison ameweza kuposti video na ikimuonyesha yeye na wenzake wakiendelea kula bata huko, hatujajua ni sehemu gani. Sasa baadaye hapo chini yake akaandika kwamba stupidity is when a naked person tries to put his hands in his pocket. Stupidity is when a naked person tries to put his hand in his pockets. Naweza kurudia kidogo ili uweze kusikiliza vizuri na kwa umakini. Ni kwamba stupidity is when a naked person tries to put his hand in his pocket. Alafu akamtagi Haji Manara, as you said, yes we enjoy life bro. Akamtagi Haji Manara, as you said, yes we enjoy life bro. Baada ya kuandika hivyo, Manara naye akaja akacomment hapa chini akajibu kwamba that is very old video my friend, my friend Bernard. The latest video is the one I posted when you were in Mbudia yesterday having a blast with Chief Kolo. Akamtagi BM3G. Kwa hiyo ni vita ambayo inaendelea. Kwa manake Haji Manara alisema kwamba Simba sasa hakuna raha, kwa maana kwamba sio klabu ambayo unaweza ukaenjoy tu. Sasa hivi klabu ambayo unaweza ukaenjoy ni Dar es Salaam Young Africa. Sasa huyu Bernard Morrison aliweza kuposti video na kumwambia kwamba bwana, kama unavyojua ulivyosema, sisi tunaendelea kuenjoy maisha hapa, lakini Manara akamjibu kwamba hapana, hiyo video ambayo umeiposti hiyo ni video ambayo sio yenyewe, kwa sababu video kama hiyo niweza kuposti mimi wakati wewe tunaelekea wakati wewe upo katika visiwa vya Mbudia jana. Kwa hivyo si kweli kama wewe unavyoweza kusema. Kwa hiyo huu ni mvutano wa Haji Manara na Bernard Morrison. Kwa hiyo aliweza kuposti video kama unaweza kuiona mwanzo pale, uliona pale mwanzo ambapo unaweza kuposti. Kwa hiyo akisema hivyo kwamba ana enjoy maisha, lakini bado Haji Manara amemwambia kwamba hiyo video uliyoweka si kweli, kwa sababu ni video ambayo Niliposti mimi last time. Kwa hiyo si kweli, nyinyi mnaendelea kula tabu, mnaendelea kula mchunga. Hii kwa maneno mengine unaweza kusema hivyo. Sasa ukiachana na issue ya Bernard Morrison na Haji Manara ni kwamba kikosi kimerejea salama jijini Dar es Salaam kutokea jijini Dodoma baada ya mchezo waliocheza nchini Dodoma, Dodoma Jiji, na kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Meddie Kagere Terminator. Kwa sasa kikosi kipo Dar es Salaam sasa kujiandaa na pre-season ya wiki mbili, kwa sababu ligi zitasimama kwa muda wa wiki mbili kupisha kalenda ya FIFA ambayo kwa sasa vilabu vingi vitakuwa havina mechi zozote na ligi nyingi zitakuwa zimesimama kwa sababu timu za taifa zinakutana kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia. Timu kama Ulaya zitakutana, timu za Amerika zitakutana, timu za Asia zitakutana na Afrika pia zitakutana, ambapo Taifa Stars watacheza mchezo dhidi ya Benini hapa nyumbani katika tarehe 7. Kwa hiyo watacheza mchezo huo na Benini kuhakikisha kwamba kufuzu kombe la dunia nchini Katari mwakani 2022. Kwa hiyo hivyo ndivyo. Lakini kocha Simba amesema kwamba tumejua aina ya ligi ambayo tutacheza msimu huu. Hii ligi itakuwa ni kama vita, lakini nina uhakika Simba ipo tayari. Tunacheza mechi ngumu sana, lakini tuko tayari kupambana, na hilo ndilo naweza kusema. Najivunia sana wachezaji wangu, kocha Didier Gomes da Rosa ambaye amejaribu kusema kuhusiana na kikosi chake hicho cha msimu huu. Tuko pamoja nanyi wachezaji wetu wote mliopata majeruhi kwenye mchezo ambao waliweza kupata majeruhi, lakini waliokuwa majeruhi kadhaa waliweza kupata Simba, wachezaji kama watatu waliweza kupata majeruhi. Kuna Sako, Papa Osman Sako aliweza kupata majeruhi pia katika mchezo huo. Kennedy Juma aliweza kupata majeruhi, Tadeo Lwanga naye pia aliweza kupata majeruhi. Kwa hivyo hiyo ndiyo habari ambazo zipo. Kwa hiyo wachezaji hawa bado hajatoa taarifa rasmi kama wanaendeleaje, lakini hakuna serious injury ambayo labda anaweza kusema kwamba mchezaji anaweza kukosa wiki 3, wiki 4 za mchezo. Hata hivyo kama atakosa wiki 2 itakuwa habari njema kwa Simba, kwa sababu katika wiki 2 hakuna mechi yoyote ambayo Simba itacheza, labda icheze mechi ya kirafiki tu kama inaweza kaalika timu yoyote ile kuweza kucheza mechi ya kirafiki, lakini kwa sasa mpira hatocheza mechi yoyote kwa sababu watakuwa na mapumziko katika wiki 2 kupisha kalenda ya FIFA kufuzu kombe la dunia mwakani 2022 pale nchini Katari. Sasa kwa hiyo kama wachezaji hao wamepata majeruhi ya serious, basi watakuwa wamerecover kwa muda huo ambao wataweza wakatulia. Msikilize kocha kidogo wa Simba Didier Gomes da Rosa akitoa ufafanuzi kuhusiana na ligi ilivyo na msimu huu.
Many, many things. This league will be a war, but I'm convincing now that Simba is ready. We miss a lot of players this week. Jos, Kanouté, Morrison, Tadeo the first match, Kapombe today, and Denis also. But it was today, I think that it will be a very, very good start, because we play a very, very tough match, and we are ready for the war. It's just what I can say tonight. I'm very proud of my player because we have 4 injury players tonight. 2 go to the hospital, Kennedy, and we will see with Sako. But we are ready. We are ready. And also I'm sure that after this match, the commitment of the player, the motivation to fight, to win the war, will be at a high, high level.
Hayo ni maneno ya kocha Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Tanzania ambao wameweza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo katika kombe la ligi kuu Tanzania bara, na sasa wanakwenda kuhakikisha anachukua tena mara ya 5 mfululizo. Ila hiyo sasa inategemeana na performance ya klabu zingine, kwa sababu tumeona Yanga amejiandaa kweli kweli na wao wana uchu wa kuchukua kombe, uchu wa kuchukua ndoo zote zile ambazo wanashiriki. Tumeona wameweza kutoka katika kombe la Afrika, CAF Champions League, lakini Wamewekeza nguvu zao zote katika kombe la Azam Sports Federation Cup na kombe la ligi kuu kuhakikisha kwamba wanachukua na wabakishi chochote msimu huu. Lakini Gomes da Rosa amesema kwamba wamepata majeruhi kadhaa kati ya wachezaji wao watatu, wawili wameenda hospitalini, lakini bado wanapambana kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza vizuri na kuweza kuchukua mataji yaliyobaki yote ambayo wanashiriki kwa sasa. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media.